Siku ya leo nataka tufanye comparison kidogo juu ya Paula pamoja na Sonia Monalisa. Nadhani mna kumbukumbu nzuri sana ya kile kipindi ambacho Paula anakuwa anamaliza shule, lakini pia Sonia alikuwa anamaliza naye pia shule. Lakini sasa kwa bahati ni kwamba kila mmoja ameendelea na engo yake, kila mmoja ameenda kwenye njia yake ambayo anaona yeye ni sahihi. Ikiwa Paula ameamua kuanzisha familia na Sonia yeye ameamua kujikita kwenye masomo, amekomaa na sasa hivi yuko zake nchi za kigeni huko, nchi za Schengen wenyewe wanaita. Tunamuona katika countries tofauti tofauti, na hajatuambia bado rasmi yuko kwenye nchi gani tangu kipindi kile cha vita kule Ukraine, Ukraine na Russia walikuwa wanapigana, jamani mnikumbushe. Ui, sije nikaumbuka hapa. Sasa ile vita ilifanya Sonia kuweza kurudi nchini na baadaye akaenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kusoma. Anyway, sasa tuanze kwenye point, tuanze kuangazia maisha ya Paula pamoja na Sonia. Baada ya kumaliza shule, Paula aliamua kuwa Instagram model, lakini pia aliamua kujikita zaidi katika biashara ya nguo, which is mpaka sasa hivi inaendelea biashara yake na duka lake amefanya kulihamisha, amelihamishia sehemu nyingine na biashara inaendelea kama kawaida. Yeye hakutaka mambo ya kusoma, mambo ya unajua mambo ya shule nayo sometimes inakuwaga ni kipaji, watu wengine wanachoka. So Paula baada ya muda yeye akaamua kujikita kwenye mahusiano. Tunakumbuka alikuwa na mahusiano na Rayvanny, Nadhani mnakumbuka jinsi Paula alivyokuwa katika vita na Faima kipindi ambapo alikuwa yuko na Rayvanny. Kwa upande wa Sonia, yeye aliamua kubaki shuleni na akaenda zake nchi za kigeni huko, nchi za Ulaya, na akaendelea na masomo yake. Sasa hivi tunaona anatupostia vitu vingi vizuri mwenyewe, anatuimbia huko kwenye Instagram, anatupostia baadhi ya clips akiwa na marafiki zake na vitu vingine kama hivyo. Maisha yake ya utoto na ujana ama usichana bado yanaendelea. Unajua unapozaa kuna kitu fulani hivi, ukiwa kama msichana kuna kitu fulani hivi unakuwa una miss, yani unatoka kwenye utoto unaenda kwenye umama moja kwa moja. Hiko ndicho ambacho amekifanya Paula, ametoka kwenye utoto moja kwa moja direct to be a mom. Lakini kwa upande wa Sonia, yeye anaendelea kula life kwanza, anaendelea kujiweka vizuri kimasomo, halafu amefanana na Mona Lisa jamani. I see Mona Lisa in her. Anyway, Mona Lisa amekuwa ni mtu ambaye anajivunia sana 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 mtoto wake, kwa sababu unajua hamna mzazi ambaye hatamani mtoto wake kumuona akisonga mbele, akipita katika njia ambazo zitakuja kumletea manufaa kwenye maisha yake. Binafsi mimi maoni yangu kama nikiwa kama millennials, mimi sio Gen Z, hawa ni Gen Z, mimi ni millennials. Maoni yangu mimi ama ushauri wangu mimi kwa Gen Z, jamani, ni heri kwanza mkatafuta maisha, mkajitafuta, mkajipata, ishi utoto wako, ishi ujana wako, ili hata utakapokuja kuanza kuwa na familia, kuwa na watoto, basi unakuwa ushamalizana na yale mambo ambayo pengine ungekuwa unayatamani kuyafanya ukiwa kijana. Lakini kama utatumia ujana wako kuwa mama haraka sana, kuna vitu utamisi sana. So Sonia yuko zake busy sana na maisha pamoja na masomo kwenye nchi za watu. Mpaka wakati huu tunavyozungumza, Paula ana mtoto mmoja wa kike ambaye amezaa na Marioo, na hii ilikuja baada ya Paula na Rayvanny kuweza kuachana, akajikuta anaingia kwenye mahusiano na kijana Omari aka Marioo, na sasa hivi wamebarikiwa kupata mtoto mmoja, na mtoto huyu anakwenda kwa jina la Princess Amara, au sio? Na juzi kati hapa ilikuwa ni 40 yake. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mambo yanaendelea vizuri, baba mama wote wanamsupport Paula, lakini kulikuwa kuna rumors kwamba Paula alikuwa ni mbishi sana linapokuja swala la kuelekezwa na mama yake, na kama mnavyoelewa hawa Gen Z hawa kiukweli inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwa control kwa namna moja ama nyingine, na especially ukiwa uliwahi kumwachia achia huko nyuma, mtoto kiburi jeuri, unamwachia achia, akisha kuwa mkubwa kidogo basi lazima iwe shida kweli kweli. So kwa sasa hivi Paula amekuwa mama, na good thing ni kwamba amepata support kutoka kwa baba na mama, kitu ambacho hatukutarajia, kwa sababu P-Funk kama jana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapingana sana na lifestyle ya mtoto wake, na pengine alitamani mwanaye angesoma zaidi na pengine baadaye huko angekuja kupata familia nzuri, lakini ndo hivyo tena, mipango ya Mungu, wewe unapanga na Mungu anapanga. Maana kila mzazi anamwombea mwanaye yaliyo mema, anamtakia yaliyo mema, na mtoto naye Unajua ukiwa mtoto wa miaka teenager hapo ni vyema ukasikiliza wazazi, kwa sababu mwisho wa siku unakuwa huna experience na maisha kama wazazi wanayokupatia. Najua watu wengi wanajuta sasa hivi kutokana na kuto kuwasikiliza wazazi wao katika kipindi fulani ama katika ushauri fulani. Kwa upande wa Monalisa amekuwa yuko proud sana na mtoto wake, yani amekuwa very proud kama ambavyo mama yake na Monalisa yuko proud na Monalisa kutokana na mafanikio ya sanaa ambayo ameyapata. Bwana, na Monalisa mara nyingi amekuwa akimposti mtoto wake, basi waga anaandikaga caption zenye feelings kweli kweli, anaandikaga caption nzito nzito kweli kweli. Hii inaonesha ni kwa namna gani Monalisa anajivunia sana mtoto wake na anampenda kweli kweli. Yani wewe ukitaka kutibuana na Monalisa basi wewe ingia kwenye anga za mtoto wake, hapo kiukweli mtatibuana. Na hii ipo kwa mama wote. Yes, tunafahamu hivyo. Ukiwa umezaa tu basi wewe na mtoto wako mnakuwa mko na bond ambayo hii bond kiukweli inakuwa ni ngumu sana kuitenganisha hii. So Monalisa anajivunia mtoto wake, na hata mimi ningekuwa Monalisa ningejivunia sana. Achilia mbali kumpenda, kuna kujivunia kwamba mwanangu bwana yuko chuo kikuu na degree sasa hivi. Ni kitu kizuri sana kukisikia, na kubwa kuliko ikiwa wewe mwenyewe hukua na hiyo degree, hukupata bahati ya kusoma kufika huko, so lazima utajivunia tu mtoto wako. Kwa upande wa Dakei aka Kajala, yeye pia anampenda sana Paula wake, and of course atakuwa anajivunia tu kuwa na mtoto kama yule ambaye pia japokuwa hajataka kuendelea na masomo, lakini pia hajakaa kizembe, kwa sababu ili duka la Paula Closet nadhani mmeliona na mmeshalifollow wengine hapa na mnajua nini kinachoendelea huko, nguo zinauzwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa Kajala akiwa kama mama ni lazima atakuwa proud kuwa na mtoto kama Paula ambaye japokuwa elimu kwake haijakaa kwenye sehemu yake, lakini amekuwa ni mtafuta fedha. Unajua mwisho wa siku sisi sote tunahitaji kupata hela, yani wewe uliyesoma na wewe usiyesoma, hapa agenda kuu ni pesa. So it doesn't matter unapita njia gani, unaelekea wapi, ili mradi ufikie hiyo bag. Wenyewe wanasema we are chasing bag. Gen Z wana mambo sana. So hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa Kajala akiwa kama mama mzazi, yuko vizuri kwenye upande wa kumsupport mtoto wake kiukweli katika kila anachokifanya, na anamsupport katika kila ambacho mtoto wake anakipenda. Mmeona support kubwa ambayo anaitoa kwa Marioo na Paula. Mmeona party nzuri sana ambayo Paula ameandaliwa, kwa sababu mimi naamini party Kajala amehusika kwa 90%, kwa sababu sasa hivi Paula bado hana hata hiyo biashara yake yenyewe sio kwamba tayari imeshanyooka kusema anaweza kuafford vitu vingi, no. Bwana, kwa Kajala na Marioo hapo wameweka mkono wao sana hapo. So utofauti wa Paula na mtoto wa Monalisa mpaka sasa hivi ndio huu hapo, kama ambavyo nimeweza kuwaonesha. Najua wengi mlikuwa mnawafuatilia kipindi kile wako shule, lakini sasa hivi wanakaribia kulingana na ninyi tena katika kila kitu. Alright guys, mimi sina la ziada. Hakikisha tunaendelea kusubscribe, una like, una share pamoja na kucomment ili kuweza kupata updates zote ambazo zinaendelea hapa mjini. Bye bye.